Vijana wa Kitanzania wamehimizwa kuwa wabunifu na kuanzisha viwanda vidogo na vikubwa vya kuzalisha bidhaa zinazokidhi mahitaji ya Watanzania na kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi. Mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza amesema ni muda mwafaka sasa wa kupunguza au kuacha kuagiza kutoka nje bidhaa ambazo Watanzania wana uwezo wa kuzizalisha. Mwandishi wetu Mawazo Malembeka ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Ni mkuu wa mkoa wa Iringa Bi Amina Masenza mara baada ya kuweka jiwe la msingi katika kiwanda cha kuweka dawa ama kutibu nguzo za umeme cha Agora Wood Treatment Plant kinachojengwa na vijana 10 wa Kitanzania waliojiunga pamoja.
Sasa ni wakati mwafaka kupunguza kuagiza bidhaa zinazozalishwa nje ambazo sisi wenyewe tunaweza kuzizalisha.
Amesema kumekuwepo na madai kwamba upo udanganyifu wa jinsi zinavyopatikana nguzo za umeme, ambapo licha ya nguzo kupatikana nchini, lakini shirika la ugavi wa umeme TANESCO hudai kununua nguzo kutoka Afrika ya Kusini, hivyo kiwanda hicho kitasaidia kuondoa udanganyifu huo.
Kwa kuwepo hiki kiwanda hilo haliwezekani, na inawezekana kiwanda hiki kikawa tumaini la Watanzania wote katika kuzalisha nguzo za umeme.
Mkuu wa wilaya ya Iringa Bwana Richard Kasesela na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Iringa wakawataka vijana wengine wa Kitanzania kuiga mfano huo.
Ni ukweli usiopingika, vijana wengi, asilimia kubwa ya fedha zao zinaishia kwenye mabaa, disco, kwenye WhatsApp, kwenye vocha, kwenye kuhonga.
Ninaamini kupitia kiwanda hiki kijiji kitapata, kata itapata, wilaya tutapata, na mkoa tutapata, na mwananchi mmoja mmoja tutapata.
Awali mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Agora Wood Products inayojenga kiwanda hicho Bwana Elisha Edson amesema kiwanda hicho kina uwezo wa kutibu wastani wa nguzo za umeme 200 kwa siku.
Kiwanda hiki chenye uwezo wa kutibu wastani wa nguzo za umeme 200 kwa siku ni cha kisasa na kinatumia teknolojia mpya katika kuwezesha dawa kupenya vizuri ndani ya nguzo, hivyo kuongeza ubora na matumizi ya muda mrefu ya nguzo husika.
Mradi huu umeanzishwa na vijana, na vijana ni vijana wadogo kabisa ambao hakuna hata mmoja ambaye amekwisha kufikisha miaka 40. Wote wako chini ya miaka 40. Ni vijana ambao waliona kwamba kuna fursa ya kufanya maendeleo sisi wenyewe kama wananchi wa Tanzania.
Ujenzi wa kiwanda hicho unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.5 na mpaka sasa zaidi ya shilingi milioni 500 zimetumika. Mawazo Malembeka, Star TV, Iringa.